Na mtazamaji, mpango mbadala wa utatuzi mizozo baina ya wazee na wafugaji katika eneo la Garbatula kwenye kaunti ya Isiolo, eneo la Lagdera katika kaunti jirani ya Garissa umesifiwa kuwa mbinu mwafaka ya kusuluhisha tatizo sugu la utovu wa usalama kwenye mpaka kati ya kaunti hizo mbili. Mzozo huo umechochewa na wizi wa mifugo na visa kadhaa vya mauaji vilivyodumu kwa miaka kadhaa.
Akiongea Garbatula jana wakati wa mkutano uliozileta pamoja kamati za usalama za kaunti ndogo na maafisa wa utawala, naibu wa kamishna wa kaunti ndogo ya Garbatula Steven Nyakundi na mkurugenzi mkuu wa Isiolo Peace Link Abdia Mohamed walipongeza juhudi za wazee wa jamii ya Borana kutoka Isiolo na jirani wao wa Somali kutoka Lagdera katika kaunti ya Garissa, wakisema juhudi zao zimewezesha kupatikana kwa mifugo ambao huibwa.
Kwa mwezi moja ambao ulipita, tumefaulu kupata mifugo ambayo ilikuwa imepotea kwa kila upande na tumefaulu kurudishia wenyewe. Kwa support ya Peace Link ya Isiolo tumefaulu kwa tarehe 8 mwezi wa 5 tulirudishiwa mbuzi 106 kutoka upande ya Lagdera, na sisi pia tukawarudishia mbuzi zao ambao zilikuwa zimepotea 136.
Sisi kama shirika tumejihusisha na ile inaitwa Alternative Dispute Resolution, na hii process imeweza kupatia knowledge ama imeweza kupatia ujuzi ya kufanya kazi ya amani.
Declaration ambayo iliwekwa kitambo ya Modogashe, hiyo wazee ndio watakalia. Kuna wazee wa Dedha from Garbatula sub county na even their side. So sisi watu wa Garbatula tumesema tuko tayari kwa amani.
Mkurugenzi mkuu wa Isiolo Peace Link Abdia Mohamed alitoa changamoto kwa kamati ya amani ya kaunti hiyo ndogo kuwahusisha wanawake katika shughuli za kutafuta amani sambamba na azimio nambari 1325 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
UN Security Resolution 1325. Hii inasisitiza uhusishaji wa akina mama katika mambo ya peace process. Kwa hivyo tafadhalini tuhusishe akina mama katika hii mambo ya peace process.
Na tumekubali siku ya leo kwamba kama kuna mali imepotea ama imechukuliwa na ikaingia kwa upande yoyote, tuweze kurudisha hiyo mali.
Chifu mkuu wa kata ya Benane Abdinasir Abdullahi aliyeongoza kundi kutoka Lagdera alikariri kwamba jamii mbili zitafanikiwa kukabiliana na changamoto za usalama iwapo zitaendelea kufanya kazi pamoja. Bentroy Njue, Kurunzi Mashinani.